Katika kitabu cha Waebrania mlango wa 2 na mstari wa 14 inasema kwamba basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Kila kitu katika ufalme wa Mungu huwa kina formula ya vile kinafanywa. Kwa mfano, ukitaka kubarikiwa ukiwa katika ufalme wa Mungu lazima ukuwe mtoaji. Ukitaka kuvuna lazima ukuwe umepanda katika ufalme wa Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu akaupenda ulimwengu, ikabidi akamtoa mwanaye wa pekee. Na ndio sababu nakwambia kila kitu katika ufalme wa Mungu kina formula. Na hapa ndio kuna question ama kuna maswali mengi haswa katika dini za Waislamu na zingine wanauliza katika uungu wa Yesu Kristo. Yesu ndio akomboe huu ulimwengu, ilibidi akavaa vazi ya mwanadamu ambao ni vazi ya mwili na damu ili akomboe wanadamu. Ujue kwamba ulimwengu ulikuwa umetengwa na shetani, ulikuwa umetegwa na shetani, ukawa katika mkono wa shetani. Baada ya kuwa Adamu na Hawa kule wamefanya dhambi, walikuwa ile mamlaka walikuwa wamepewa na Mungu ya kutawala samaki wa angani, ndege, samaki wa baharini, ndege wa angani na kitu chochote kinachotambaa katika nchi. Walikuwa wamenyang'anywa ile mamlaka. Sasa ukaelewa kwamba ndio Mungu aukomboe ulimwengu na urudishie mamlaka yake, ilibidi Yesu Kristo akavaa vazi ya mwanadamu ambao ni hii vazi ya mwili na damu. Na hapo ndio kuna kuchanganyikiwa katika watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanasema Yesu sio Mungu, lakini Yesu ni Mungu. Lakini kwa sababu wanasema hivyo kwa sababu alivaa vazi ya mwanadamu. Na kazi kuu ya kuvaa vazi ya mwanadamu, Biblia inasema kwamba ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Yesu akiwa Mungu hawezi kufa, kwa maana Mungu hakufi. Lakini akiwa ako nafasi ya mwanadamu, huu mwili uko na expiry date, na ukiwa ume-expire huwa watu wanasema umekufa. Kwa hivyo kwa njia ya kufa ama kwa njia ya mauti ndio alikuwa anaweza akafanya nini? Ndio alikuwa anaweza akakomboa ulimwengu ama akaharibu nguvu za shetani. Kwa maana shetani ndiye alikuwa na funguo za mautini za kuzimu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo utakutana na jamaa mmoja anaitwa Yakobo. Anasema nitamlilia mwanangu hadi kuzimu. Kwa maana katika kuzimu ndio watu wote walikuwa wamewekwa, lakini kulikuwa na kuzimu ya watakatifu na kuzimu ya waliokuwa wamefanya dhambi. So watu wengi wana question ama wanauliza katika swala kwa sababu katika swala ya uungu wa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ilibidi avae mwili wa mwanadamu ili akuwe na ile tabia ya kuwa anaweza akafa. Biblia inasema kwamba kwa njia ya mauti hakuwa anaweza akafa akiwa Mungu. Kwa hivyo ilibidi avae mwili wa mwanadamu unaokufa ili akifa aweze kukomboa waliokuwa aweze kukomboa ulimwengu na kurudishia mamlaka yake. Barikiwa.